Maziwa ni muhimu sana, na ndio maana mkurugenzi amechagua shule ya Kondo tuweze kuwa pamoja siku ya leo katika kuhamasisha unywaji wa maziwa katika wilaya yetu ya Kinondoni. Maziwa yana virutubisho vyote vinavyohitajika mwilini. Wanamichezo ili kuimarisha nguvu na kuimarisha afya ni lazima anywe maziwa. Thamani ya viini lishe vilivyopo kwenye maziwa imewafanya watu wengi hapa ulimwenguni kujumuisha maziwa katika milo ili kuwa na uhakika wa kupata virutubisho vyote vinavyohitajika mwilini. Tafiti za wataalamu zinaonyesha kuwa unywaji wa maziwa una faida nyingi. Maziwa yana wanga, unasaidia kurudisha nguvu za mwili. Vitamini ambazo hufanya kazi na virutubisho vingine vilivyomo katika maziwa huifanya ngozi kuwa ya kuvutia na kung'aa mwili, na maradhi kama magonjwa ya mfumo wa hewa na mengineyo yanakuwa hayapo. Pamoja na msisitizo huo wa unywaji wa maziwa, tahadhari inatakiwa ichukuliwe juu ya usafi. Manake maziwa pia sifa yake moja ni usafi, hasa yale maziwa fresh. Kama hamtakunywa maziwa salama, yaliyohifadhiwa salama, yaliyotunzwa salama, yaliyochemshwa, maziwa yanaweza yakawa sumu kwa binadamu na yakahatarisha afya yako.
Kwa kweli kwa sasa hivi tunakunywa maziwa machache sana au kiasi kidogo sana. Ukiangalia kwa siku au average kwa mtu kwa mwaka anakunywa lita 47. Hiki ni kiasi kidogo sana ukilinganisha na kiasi ambacho kimekuwa recommended na WHO cha kunywa lita angalau 200 kwa mwaka. Kwa hiyo kama bodi ya maziwa tumeona kwamba tutoe hamasa kwa wananchi kwa ajili ya kuweza kuhamasisha zaidi kuweza kunywa maziwa, na wiki ijayo tunategemea kuwa na wiki ya maziwa kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 1 mwezi wa 6, na siku ya tarehe 1 ni siku ya kilele.